A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi, karibuni tena katika chaneli yetu hii. Usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vizuri katika dini yako na dunia yako. Leo tunaye tena mgeni wetu mashuhuri international preacher ambaye anazungumza, anafanya juhudi katika nchi mbalimbali na sasa yupo katika nchi ya Tanzania, Sheikh Shabani Muhoro, kijana wa Kindengereko lakini aliyekulia sana kufanya dawa Mgindo kijana wa Kingindo.
Mgindo bana.
Nilikuwa nataka kumpa Undengereko maana mashehe wengi ni Wandengereko, nikajua na yeye Mdengereko, kumbe Mgindo, watu wa Kilwa Kilwa huko, Liwale huko, Ngende huko, Ngende huko kunasifika sana kwa mambo yetu yale.
Sasa Mgindo. Sio Ngindo. Watu waliwale. Likombola hiyo. Sasa mambo yale mengine mengine kwa mababu.
Tunaye hapa insha Allah, na leo tupo katika mwendelezo wa kile kitabu na hila za wasiokuwa Waislamu katika kutaka kuibomoa Qur'an. Ni ukweli kwamba walifanikiwa katika vitabu vilivyopita, lakini sasa wanataka waingie katika Qur'an kwa ajili ya kuibomoa. Na part 1 alizungumzia namna ya Qur'an ilivyo, lakini kabla tujaingia katika Qur'an, Sheikh Muhoro, karibu sana katika studio zetu hizi.
Asante sana Habibi Sheikh Shafi.
Asante sana. Leo kabla hatujaingia katika mada, nataka nikupe swali la uchokozi kidogo.
Sawa.
Jana nimetumiwa klipu kutoka TikTok na mtu mmoja, rafiki yangu mmoja mkubwa kidogo, akanambia, Sheikh Shafi, naomba tujibie hili.
Naam.
Inaonekana kijana mmoja ambaye sio Muislamu akizungumza kwamba malaika wanakosea, yani malaika wanakosea, na kama atakavyoiona klipu mtangazaji wangu wa huyu kijana ambaye anazungumza, anatoa hoja katika sura ya pili aya ya 30 Qur'ani, ikionyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anataka kumuumba mwanadamu aliwaambia malaika, inni ja'irun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi katika dunia. Lakini malaika wakajibu kwamba unataka uweke yule ambaye atakufanya uharibifu, atamwaga damu, kama ibada sisi tunatosheleza kufanya ibada.
Naam.
Lakini mwisho wa siku Mungu kuonyesha ule ukuu wake na iko anachokwenda kukiumba ni bora na kinajua vitu vingi, alimfundisha Adam majina baadhi yake.
Naam. Ndio.
Kisha akawapelekea malaika akawaambia, niambieni. Malaika walipo Mungu akawaambia, niambieni ikiwa nyinyi mnasema kweli. Ili neno nyinyi mnasema kweli. Yeye anasema kwamba kumbe malaika huwa wanakosea, wanasema uongo, wanafanyaje? Sasa yeye anataka kujua hapa, na anasema kwamba malaika kumbe nao wanamuasi Mwenyezi Mungu. Hapa pakoje kidogo?
Naam, taban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful, sustainer of all, creator of the heavens and the earth. Peace and blessings be upon the universal messenger and the seal of the prophets Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhabibi Ustadh Shafi, kwa kuweza kabla hatujaanza kipindi chetu cha kuwaelimisha Waislamu kuhusu masala ya mikakati na mipango iliyopangwa dhidi ya Uislamu, destructions of the Muslim Ummah. Watu wamepanga mipango kwa ajili ya kuweza kuvuruga umma wa Kiislamu na kuhakikisha kwamba wanagawa Waislamu wapate kundi kubwa la kwenda nao motoni kutoka kwa Waislamu. Nafikiri ili swali huyu bwana inaonekana kwanza huyu bwana hata Qur'ani yenyewe haijui, kwa sababu hata kuna vitu vingine sio vitu vya kukaa kusema ya kwamba eti hivi na hivi. Jambo liko wazi, aya ziko wazi kabisa. Tatizo lake ni kutokuelewa Qur'an, na ndio maana Qur'an
Na Qur'ani yake anasoma maandishi yale, kabla tuambie yale ya Kiarabu kwa Kiswahili.
kwanza yana makosa makosa hiyo hicho anachokisoma hicho Kiarabu chake nafikiri anasoma Qur'ani ana makosa mengi, tutajaribu kuyarekebisha. Kwanza kabisa swali aliloliuliza ni swali ambalo kwake yeye analiona kwamba ni swali kama gumu au zito, ni swali jepesi tu, lakini hapa tunasema ni kutokuelewa kwake. Labda Ustadh Shafi, tuanze na hizi aya katika Qur'ani, sura ya Al-Baqara aliyojengea hoja aya 30. Na nafikiri msimamo wa hoja yake ameizungumzia katika sura At-Tahrim, sura 66 aya 6 ile.
Naam, aliye mbele yako tena ni Abeli Suleiman Shiliwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. La Qur'ani sura pili aya nambari 30. Kwa wewe ambaye pia unao Qur'ani, naomba nisome hii aya Na wewe pia kama unaweza kuifungua pia, unaweza ukaifungua pia ili upate kusoma, upate kujifunza na upate kuelewa pia. Inasema hivi Qur'ani sura pili aya 30, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lam ma la ta'lamun. Hii aya hapa inawazungumzia malaika, ambapo Allah anawapa taarifa ya kwamba katika ardhi Allah atakajalie khalifa, kwa maana ajalie kiongozi katika ardhi, kiongozi ambaye atamwakilisha Allah katika ardhi, atakuwa ni mtawala katika ardhi. Wakati Allah akitawala mbingu, yeye atatawala katika ardhi hapa. Malaika akasema atajalu fiha, utajalia ama utaweka humo, mayufsidu fiha, atakayefanya humo uharibifu katika ardhi, wayafsiku dimaa, na atamwaga damu katika ardhi. Yani malaika wanamwambia Allah, unataka kumjalia kiumbe ambaye atafanya uharibifu katika ardhi, atafanya ufisadi katika ardhi na atamwaga damu katika ardhi hiyo. Hali ya kuwa sisi malaika wakazungumza sifa zao, nasema wanahnu, na sisi malaika, nusabbihu bihamdika, sisi tunakutakasa kwa sifa zako, wanukadisu laka, na tunakutaja kwa utakatifu wako. Wanamuuliza swali Allah, nataka ujalie kiumbe ambaye atafanya uharibifu, atamwaga damu humo katika ardhi, hali sisi malaika zako Allah tunakutaja kwa sifa zako, tunakutakasa Allah kwa utakatifu wako. Anasema a'lam ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyojua. Yani inni, haika mimi Allah, a'lam ma la ta'lamun, najua yale msiyojua malaika. Aya 31 sasa.
Ambaye Mwenyezi Mungu anapozungumzia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonya Waislamu waziokoe nafsi zao na ndugu zao kutokana na moto. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Naam.
Msingi wake wa hoja umesimamia pale kwamba malaika kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani kwamba wao hawamuasi Mwenyezi Mungu. Sifa ya kuasi wao hawana, na wanachokifanya malaika ni kile walichoamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu.
Sasa aliposimamisha hoja hii kwamba malaika wamuasi Mwenyezi Mungu, wao wanafanya tu walioamrishwa. Sasa inakuwaje huku malaika wanaonekana wale hawasemi ukweli? Kwa hiyo kinyume cha kuto kusema ukweli, basi wale ni kusema uongo.
Ni kusema uongo.
Kwa hiyo anasema uongo, malaika wamemuasi Mungu. Kwanza hiyo hata neno ile kuasi hajui maana yake.
Hajui maana yake.
Kwanza tunaomba tukuelimishe hili jambo. Kumuasi Mwenyezi Mungu maana yake ni kwenda kinyume na amri na kanuni, taratibu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema usiikaribie zinaa. Unaelewa vizuri? Usiikaribie zinaa.
Zina.
Sasa wewe ukaja ukafanyaje? Ukaja wewe ukaikaribia zinaa. Ina maana kwamba umekwenda against. Umenipata vizuri bwana eh? Against katika lugha ya Kiingereza unakwenda kinyume, ndio inaitwa kuasi. Maana yake Mwenyezi Mungu anasema kitu fulani usifanye, alafu wewe unakwenda kukifanya. Ukikifanya maana yake umekwenda kinyume na ile amri yake, ndio inaitwa kuasi.
Yaani kuamrishwa jambo ukakataa.
Ukakataa kisha wewe ukafanya vingine, ndio inaitwa maasi.
Maasi.
Umenipata vizuri? Sasa huyu hata hii tofauti anashindwa kujua. Kwa hiyo kwanza lazima uelewe hiyo nukta kwamba Mwenyezi Mungu anaposema la yaasuna Allaha ma amarahum, sikia nukta hiyo. Hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu, hawaendi kinyume na Mwenyezi Mungu katika yale aliyowaamrisha. Unaona vizuri? Tunarudi pale pale. Kwa hiyo maasi ni kwenda kinyume na kile ulichoamrishwa. Fanya kitu fulani wewe ukakataa. Umenipata vizuri bana? Sasa hawa malaika hawana sifa hizo. Hiyo nukta ya kwanza. Alafu wayafaluna ma yu'marun, Wanafanya kile walichoamrishwa kwamba fanyeni hiki. Wao taratibu malaika wanafanyaje? Sasa huyu bwana alivyosoma hii aya akaja kuishikanisha na Suratul Baqara. Naomba hizi aya tungezisoma Ustadh Shafi kwanza, alafu tumweke sawa huyu bwana kwanza.
Sawa sawa.
Tumuelimishe, ndo kazi yetu Ustadh.
Ndio kazi yetu.
Maana dawa kazi yake ni kuelimisha. Ni Qur'ani Suratul Baqara sura ya pili, chapter number 2 of the Quran, verse number starting from number 30, kuanzia number 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema katika lugha, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ndugu yangu, kwanza elewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa Allah anazungumza na malaika, sio anawaamrisha malaika. Kule umekumbuka ile aya aliyojengea, la yasuna Allah ma amarahum.
Ma kuna kuzungumza na kuamrisha.
Kuna kuzungumza na kuna kuamrisha.
Na katika hii aya lil malaikati, yeye kasema lil malaikatu.
Unaona, lil malaikatu ni makosa kwa sababu lazima iwe malaikati inakuwa ni ismu majrurum bilam, sababu lamu hii ni lamu, ni harfu jarri.
Bila.
Umenipata vizuri? Na almalaika itakuwa ni ismu majrurun bilam. Kwa hiyo kama itakuwa ismu majrurun lazima imalizie na kasra, lil malaikati. Usivamie Qur'ani bwana. Hii ni Qur'ani. Wenzetu tumekaa chini tumeanza kusomesha kutoka tukiwa wadogo.
Hizo Biblia kama bamia.
Tunaambia hii sio Biblia hii. Biblia unateremka tu shekhe.
Kupikia hata kujipendekeza hata maboksi kidogo.
We Biblia unasoma tu unaamka, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him shall not perish but have it. That's Bible. Huyu mtu anaamka anasoma, lakini hii ni Qur'ani.
Ina vitu.
Lazima ukae chini usomeshe. So lil malaikatu, lil malaikati.
Na hiki kipande nani akiekeke kidogo.
Naam, tunaendelea. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na malaika. Just a conversation.
Hawaamrishi, ni mazungumzo.
Hawaamrishi hapa. Ni mazungumzo, discussion. Unaelewa vizuri bwana, discussion.
Na kule aya hawana sifa ya kumwasi wanachoamrishwa.
Kwa kile wanachoamrishwa.
Asante sana.
Sawa sawa Shafi. Kwa hiyo hapa ni just discussion, Mwenyezi Mungu anaongea na malaika wake.
Nimekuelewa.
Haya, katika haya mazungumzo yanaendelea, nasema Allah aliwaambia wale malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Naam.
Mimi nataka niweke katika ardhi mtawala, khalifa, kiongozi.
Sawa.
Qalu, kule imesema qala ni fi'lu madhi mabni ala al-fath, na hii ni ya mufrad ambaye ni Allah.
Ndio.
Hapa qalu. Sasa na wao nao walivyoona ni mazungumzo, basi na wao kaza na wao
Katia ya kwa. Yaani kama vile ulikuwa unatafuta nafasi.
nafasi. Bwana, elewa Qur'ani wala Qur'ani sio vitabu vya ajabu ajabu. Qur'ani lazima ukae chini usome.
Do, Allahu akbar.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema basi jamani, mimi nataka niweke mtawala katika ardhi, yani katika lugha fasaha sema nyie mnaonaje? Mnapata vizuri, yani nyie mnasemaje nyie?
Mnaonaje?
Maana mimi bwana na mpango, unaona vizuri, mimi bwana mpango bwana, nataka mfano Mama Samia aseme bwana, mawaziri mnaonaje? Mimi naona na mpango mmoja hapa hii nchi ya Tanzania, unaona vizuri, tutengeneze mfumo fulani hivi. Unajua tuna madeni mengi sana Tanzania. Mimi na mpango naona kwamba tungefanya kwa Watanzania wote tuliokuwa nao milioni 68 kwa mfano. Kila Mtanzania mmoja atoe 2000 tu. Tupitishe serikali, tupitishe kwenye serikali, kila nyumba tuchukue 2000 mbili, tupunguze haya madeni. Hivi mnafikiri tunaweza tukawa na bilioni ngapi zitapatikana? Sasa ile mheshimiwa rais anaongea na nani? Na wale mawaziri wake. Alafu waziri anasema, unajua mheshimiwa rais bwana, na sisi tunaona bwana hapa bwana tukiweka hivi unajua inaweza ikawa hivi. Ndio maana discussion. Hii sio command, this is not amri. Hii sio amri ya Mwenyezi Mungu, ni mazungumzo Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mama Samia akitaka amri, manake anatoa amri.
Natoa amri.
Kila mtu
Kila mtu aende, wewe wizara panga hilo jambo, kila mtu aende nyumbani kwa watu 2000 mbili. Maanake ikiwa ni amri, lazima nyuma yake itakuwa na sheria, na ile sheria itakuwa na hukumu yake na adhabu yake, punishment kwa asiyefanya.
Na sheria na hukumu. Ndio sasa.
Ndio maana ya amri. Sasa mimi nashindwa kujua. Kwa hiyo wale watakwenda kwa sababu katoa amri, lakini exactly wameasi, ndio kuna punishment inayokuja, kuna hukumu inayokuja.
Na wakipinga sasa wameasi. Okay. Sawa.
Kwa hiyo sasa pale Mwenyezi Mungu alivyozungumza, mimi nataka niweke mtawala katika dunia bana. Umeona vizuri bana. Yaani katika lugha nyingine, sasa nyinyi mnaonaje nyinyi? Nyinyi mnasemaje?
Mnaonaje? Mnasemaje?
Sasa wale kwa kweli ilikuwa ni discussion. Wale malaika ndio Mwenyezi Mungu anasema qalu. Sasa na wao nao wakatoa rai zao.
Rai zao.
Umenipata vizuri? Wakaanza na ile alif ya istifham, atajalu fiha.
Je,
Je, Mwenyezi Mungu tena unataka kuja hii ni mtazamo wao. Umenipata katika discussion yao.
Naam.
Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kwanza tunasimamia hapo. Hao walimwambia Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu tena unataka kujalia katika hiyo dunia tena yule ambaye na wenzake watafanya ufisadi katika hiyo dunia na watamwaga damu alafu wakajitukuza pale. Na sisi tunakusabihi wewe bwana, tunakuhimidi.
Yaani kama wanamwambia Mungu kama hao unataka wakuabudie,
Sisi tunatosha bwana, tena hao wengine. Kwa sababu gani?
mauzi.
Kutokana na vurugu zile zimefanyika katika hii dunia. Sasa wale malaika si walikuwa na wao ndio waliotumia kwenye kuangamiza baadhi ya matukio katika dunia.
Sawa sawa, ndio.
Huyo hata hana habari kama dunia hii kuna viumbe walikuwa wanaitwa alhinnu walbinnu wasannu wadannu walkhannu walmannu. Hawa ni viumbe walikuwa aina sita. Al-Imamu Ibn Kathiri anakwambia kwamba makabila haya ya hawa jamaa walikuwa ni hatari.
Allah Allah.
Hawa ndio walikuwa, hizi habari kubwa sana ambazo huyo hata hajui chochote.
Yaani utazungumza na mtu ambaye kichwa chake
Hebu tumuelimishe hichi ambacho hakielewi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaposema wale malaika walisema ya kwamba ndio hivyo. Sasa Allah akajibu akawaambia, qala, ndo Allah akasema sasa, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua nyinyi.
Taalamu, naam.
Sikia nukta pale. Nukta hapa, hii ndo hoja yenyewe, kama walikuwa haelewi. Inni a'lamu ma la ta'lamun, ndo hoja hii. Mimi ninajua msichokijua nyinyi. Wale walijua nini? Wale malaika walidhani kwamba watamwaga damu tu, watafanya ufisadi tu, na watafanya mambo mengine ya ajabu.
Hawana wanachokijua.
Hawana wanachokijua, na hao hawatakuwa ni watu ambao waelewa na watafanya matukio mabaya zaidi na kadhalika.
No.
Sasa Allah akawajibu malaika akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyojua. Kwa hiyo mjadala hapa ni inni a'lamu ma la ta'lamun. Utaelewa sasa mbele wewe bwana nani wewe
Kwa hiyo hapa Mungu anaonyesha kwamba kuna vitu malaika hawavijui. Asante sana.
hawavijui. Umenipata vizuri? Sasa baada ya Mwenyezi Mungu wasivise, asante, mkono huu hapo.
Nishakuelewa. Na hivyo wasiovijua wasivisemee.
Unaona vizuri?
Asante sana.
Sasa ndio inakuja katika aya ya 31 inaendelea nasema Allah wa'allama Adama al-asmaa kullaha.
Mungu anaonyesha sasa.
Sasa Mwenyezi Mungu sasa anaanza kuonesha ule ukubwa wa kile unachogombania na hawa. Nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mala taalamu, naam, asante sana.
Ndio kichomchanganya yule pale, kinyume cha kusema ukweli hawezi kuja.
Na hawezi kujua iko kitu.
Sasa Allah anasema, aya anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote.
Naam.
Kisha baada ya Allah kumfundisha Adam kumpa ile elimu, ndo aya anasema thumma aradhahum ala almalaikati, kisha Mwenyezi Mungu akavisogeza vile kwa wale malaika.
Anawapima.
Sasa anataka kuangalia kile inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mala taalamu
Sikiza habari hiyo. Wewe ulikuwa hujaelewa hii aya, isikie sasa mwenye Qur'ani.
Na huyo ambaye mnasema atafanya ufisadi huyo ana vitu huyo.
Ana vitu ndo Allah analeta sasa. Umeona bwana, faqala, Allah akasema ambiuni. Huyu bwana alikuwa anaisoma aya ambiuni. Siku nyingine unapoisoma Qur'ani, this is the Quran my dear brother.
Ambiuni.
If you want to recite the Quran, please sit down, go to the sheikh and sit down and be humble to study so that you can be able to understand, you can be able to recite the Quran unless you sit down. Ukae chini ya mashehe maustadhi wa kusomesha Qur'ani.
Ndio utajua Qur'ani.
Unapotamka Qur'ani ukabadilisha tu ile makhariji yake, ile hurufu min makhraji.
Sasa yeye anachokifanya usomaji wake, kwa sababu ile Qur'ani hapo wameandika Kiswahili Kiarabu kile. Yeye ndo anasoma kile.
Oh, yale malatini ya Kiarabu yale yameandikwa, ndio anasoma yale ambiuni.
Ndo anayasoma yale.
Hapana, sio ambiuni. Ambiuni.
Allah Allah.
Umesikia maneno ambiuni, uni maana ni jamu, wengi, nyie wote ndo ambiuni.
Niambie
Niambieni mimi, umenipata vizuri? Ambiuni bi asma'i haula, ismul ishara haula, ina maana tayari ile kitu iko pale karibu na wao.
Naam, naam. Iko karibu sasa.
Umenipata vizuri? Lakini kumbuka pale juu kwamba waallama Adama kashasomeshwa, na kule juu Allah alisema inni a'lamu la ta'lamu.
Tayari Adam kashafundishwa. A'lamu ma la Allahu ndio
Kwa hiyo unachokigombea hapa ndio hiki. Sasa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika wale wamueleze majina, wale jamaa wakafanya nini tena? Allah akasema ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, in kuntum sadiqin.
haulai in kuntum
Nukta hiyo sasa hiyo, in kuntum sadiqin, niambieni majina vitu hivi.
ndio swali
Mnapata vizuri bwana, ikiwa nyinyi mnasema Ina maana kwamba wao walikuwa walichokuwa ile rai yao walioitoa waliitilia na msisitizo wa kusema kwamba sasa Mwenyezi Mungu sisi tunatosha tu bwana.
Kweli.
Sasa hawa ile ndio walichokosea.
Hicho
Lakini kama wangesema tu bwana Mwenyezi Mungu hao watamwaga damu bwana, watafanya ufisadi kwa sababu si wameona duniani kulikuwa na viumbe walikuwepo, majini walikuwa, hinnu wal binnu walikuwepo, ufisadi ulifanyika, vilipigwa vita kati ya hinnu wal binnu na yule kiongozi wao wa majini anaitwa Yusuf.
Do.
Yule kiongozi alitembeza mkongoto kwa aina ya za wale viumbe hinnu wal binnu walikuwa ni waasi wabaya sana, pigwa wale viumbe mpaka wakauawa na zile ngome zao ndo akaishi majini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hili swala ni kwamba wale malaika walishajua kwamba kuna jamaa walishawahi kumwaga damu katika hii dunia. Sasa inakuja nukta sasa kwamba ile kujibusti yao ile, sasa ya nini bwana na sisi bwana, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuka.
Wa nuqaddisu lak.
Sasa ndo Allah akawaambia sasa, in kuntum sadiqin, kama mnasema kweli niambieni majina haya. Wale mabwana majina vile vitu walisema nini? Waliweza? Ndo Allah anasema qalu. Sasa na wao nao wakasema subhanaka, umetakasika wewe Mola wetu, la ilma lana illa ma allamtana, sisi bwana hatuna elimu ya kitu chochote isipokuwa kile ambacho wewe Mwenyezi Mungu umetuelimisha. Kwa hiyo ina maana maana malaika hapa wanaambia Mwenyezi Mungu atusamehe sisi tumeshakosea kwa sababu tumetoa mchango ambao tofauti kwenye rai zetu. Umenipata vizuri? Inaonekana kwamba sisi tumejibusti sana, lakini ile sisi hatuna elimu isipokuwa ya kile ambacho umetuelimisha. Kwa hiyo hapa ile in kuntum sadiqin ina maana ya kwamba wao walikuwa wamejisadikisha kwamba wanachokisema wao wanakijua. Sifa ya kwanza, wao kwanza hawana ilmu ya ghaibu malaika. Kwa hivyo unajuaje kama huyu atafanya hayo yote mabaya tu hatakuwa na mema? Ina maana yule Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwenye hili swala kuhusu swala la elimu ambayo Allah anayo na elimu ambayo atakayekuwa na yule binadamu na elimu ambayo wanayo wale malaika. Wale malaika mpaka waelimishwe kama Allah alivyosema na kama Allah alivyoondoa utata kama kumwelimisha Adam. Kwa hiyo baada wale malaika kushinda lile tukio, ina maana wanadhihirisha jinsi gani kwamba Allah ni mjuzi zaidi kuliko wao walivyokuwa wanatoa rai zao kwenye mazungumzo yao wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo rai zao wao zilikuwa zina conclusion. That was the ile tunasema kwamba ndo katika mazungumzo pale ndipo walipokuwa wao wameenda tofauti sasa. Umenipata vizuri? Kwa sababu wale walivyozungumza, umenipata vizuri bwana, wakamaliza kusema sisi bwana tunakusabihi, tunakutakasa. Tunafanyaje? Maana yake tosheka na sisi. Allah maana yake kwamba hana haja kutosheka na wale. Angekuwa haja nao angewaambia nataka kiumbe kingine. Sasa Allah alikuwa na mipango yake. Kwa hivyo hapa bwana huyu ndugu yetu aliyeuliza ni kwamba malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. Yale yalikuwa ni mazungumzo ya kielimu kati ya Allah na viumbe wake malaika.
Na ingekuwa kuasi, yani kuasi kama tulivyosema, wangeamrishwa jambo wakalikataa, hawa ndo wanaingia kwenye uasi.
Asante. Wakalikataa kwenye uasi
Na Qur'ani, la yaasuna Allaha amara, malizia huko.
ma amara
Yani wanachoamrishwa hawakiasi na hawafanyi kitu.
hawakiasi isipokuwa
Sasa ili waonekane malaika wanaasi, atoe aya.
asante,
Mungu anasema malaika fanyeni jambo fulani, alafu malaika wagome, wamekuwa wameasi.
fanyeni kitu fulani, wakakata, ndio wanakuwa wameasi. Kashaelewa huyo bwana.
Asante sana.
Zaidi ya hapo tena huyo atakuwa tena na matatizo yake.
Basi kama nayo mengine atatutafuta inshallah.
Hata tutafuta tupo kwa ajili yake.
Basi inshallah.
Naam, Ustadh Shafi.
Haya, asante sana. Alhamdulillah tumesoma sana, na hii ndio faida ya kuwa na Sheikh Shaban, mtu ambaye anafunua. Kuna kitu kizuri kama kumfunua mtu akili. Unajua mtu unaweza akakwambia kitu, yani wewe ukasema kitu, alafu mtu akija kukisema unajiona kama wewe bwege hivi, yani akili zako unajikuta, yani mimi ndio uwezo wangu umefikia hapa. Ndicho kilichofanyika katika aya hii, namna Sheikh Shabani alivyoipita, alivyoifafanua. Mimi naamini kabisa rafiki yangu, mpenzi wangu, habibu wangu, mpendwa wangu ambaye umenitumia hii sasa hivi unafaidika na una nani. Niseme tu Waislamu, tupeni sapota, wallahi wa billahi, tupeni sapota.
Naam. Kweli.
Leo ukiingia mitandaoni, 60% Wakristo wanashambulia Qur'an, Wakristo wanashambulia Uislamu, wasomi wanashambulia hivi, wanashambulia.
Exactly.
Tunazo hoja zaidi ya 100. Si tunahitaji sapota kwenu, tukae hapa, si tuwekeni tu hapa studio, alafu tutumieni hizo hoja, tuzipangue. Uislamu yani sasa hivi mazingira yamebadilika.
Sawa sawa.
Wenzetu sasa hivi, juzi nilikuwa nazungumza hapa na kesho nitapokea Biblia ya Kimatumbi hapa. Ya Kimatumbi kabisa ipo, nimeambiwa nitatumiwa hapa kwamba Wakristo wapo Wapi hapa wanaita Kilwa ndani Kipatimu.
Ndiyo.
Wana miaka 10 wazungu pale wanaongea Kiswahili, wametoa Biblia ya Kimatumbi. Nitakuwa nayo na Waislamu tutakuonyesheni namna wenzetu wanavyopigania dini yao. Lakini pale Mtwara ukienda kuna wazungu wana miaka 15. Juzi rafiki yangu Sheikh Nuruddin Kishki wakati yupo Umra alinitumia video, naona nilikuwa nafanya mnakasha na yule mzungu, akawa anashangaa, Shafi imekuwaje? Nikamwambia sisi tushangae tu, lakini wenzetu wanatoa mapesa, wanakwenda wanaongea uwe na kwachi, umakwachi, utendachani, yote wanazungumza kwa makondeni huko na wanakijua Kiswahili vizuri. Kwa hiyo tuwaombe Waislamu tupambane kupigania Uislamu kupeleka mbele, tupambane Uislamu usonge mbele. Usiache kusubscribe hapo katika chaneli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.